Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Msichana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 22 kwa jina Margaret Mashuwe, mhitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA mkoani Morogoro, amekutwa amekufa katika shamba la chuo hicho linalopakana na mtaa wa Lugano, manispaa ya Morogoro. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Monica Liampawe kutoka Morogoro na maelezo zaidi.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limethibitisha kupokea taarifa ya kifo cha msichana huyo kutoka kwa raia wema, ambapo anasema uchunguzi wa kifo hicho bado unaendelea, huku kaimu afisa mawasiliano wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro Scholastica Nduga akikiri kupokea mwili wa msichana huyo ambao umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti.
Tulipata taarifa hiyo, tuliondoka kwenda moja kwa moja kwenye tukio hilo, na kweli tulifanikiwa kufika na kukuta mwili huo wa jinsia ya kike ya msichana mwenye umri wa kati ya miaka 20 mpaka 23 ambaye katika uchunguzi wa awali haukuonekana kuwa na jeraha lolote, kwani pia alikuwa amevaa nguo zake na hakuwa anaonyesha dalili yoyote kwamba kuna kitu chochote alichofanyiwa. Tulichukua mwili huo na kuupeleka katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ya kidaktari kuhusiana na mwili huo, na tulipofika ulibainika kwamba ameshafariki dunia. Uchunguzi wa haraka ulifanyika ikiwa ni pamoja na kubaini jina la marehemu huyo, na bahati nzuri tulifanikiwa kupata jina la marehemu kwamba anaitwa Margaret Liberatus Mashuwe ambaye ana umri wa miaka 22, ni kabila yake ni Mchaga na alikuwa ni mwanafunzi aliyehitimu katika kozi ya sayansi ya mazingira kwenye chuo chetu cha kilimo cha SUA tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2021.
Lakini tarehe 18 tuliweza kupokea mwili wa marehemu ambaye alikuwa ni jinsia ya kike ambaye alikuwa hajatambulika. Hospitali ilipokea na kuweza kuhifadhi katika mochwari yetu. Lakini kwa bahati nzuri tarehe 19 maiti huyu aliweza kutambulika kwa jina la Margaret Mashuwe.
Wito ukatolewa kwa wananchi na wanafunzi wa vyuo mbalimbali mkoani hapa.
Tunatoa wito kwa wananchi kuwa na tahadhari katika movement zao, yani katika nyendo zao, ili kuepuka matukio kama haya ambayo mpaka sasa hivi bado tunaendelea kufuatilia.
TBC imepata fursa ya kuzungumza na ndugu wa marehemu ili kuweza kujua zaidi ukweli wa tukio hilo.
Jinsi mwili huo mimi nilivyouona ni kama ameuawa. Ni mauaji, na mauaji yale ni mauaji ya kutisha kidogo. Sasa mimi ningeomba jeshi la polisi lifanye jitihada kubwa kuangalia na kutafuta huyu muuaji aliyemfanya mauaji haya.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.